Jahida Hassani ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Runali. Kama ambavyo umeona kwamba sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya msimu wa misimu ya kilimo, na wakulima kwa sasa wako kwenye maandalizi ya mashamba, kusafisha mashamba na nini. Na tumetoka kumaliza msimu wa korosho, msimu ambao kwetu sisi kama Runali kwanza tunasema ni una mafanikio makubwa sana. Kwa nini nasema una mafanikio makubwa? Nasema una mafanikio makubwa kwa sababu msimu uliopita tulizalisha tani 43,000, 42,000 amini. Na kwa msimu huu tumefanikiwa kuzalisha tani 53,000. Kwa hiyo utaona pale kuna ongezeko la karibia tani 10,000 zimeongezeka kutoka tani 43,000 mpaka tani 53,000. Kwa kweli msimu tunashukuru sana, na tumefanikiwa kukusanya kiasi cha pesa bilioni 99 ambazo hizi ni za wakulima pamoja na wadau mbalimbali, jumla ya fedha bilioni 99. Kwa hiyo kwetu sisi kwanza tunasema tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia pembejeo bure za bure kwa wakulima. Na mafanikio haya ya uzalishaji yametokana na zile pembejeo ambazo waligawiwa wakulima. Kwa kweli tumepata pembejeo za kutosha, wakulima wamegawiwa pembejeo hizi kwa wakati. Na tunaendelea kumuomba mama yetu kwa msimu huu ambao unakuja pia atusaidie wakulima wapatiwe pembejeo bure, kwa sababu tumeona ni ambazo zinatija sana. Kutoka tani 43 mpaka tani 53,000 kwa kweli ni jambo ambalo kwetu sisi kama Runali, kama ushirika tunajivunia sana. Na kwenye msimu huu siwezi kusema kwamba tumepata changamoto kubwa, kwa sababu tumezalisha tani 53,000 na tulipata changamoto kidogo ya kuchelewa kwa wanunuzi kuchukua mzigo wa mwisho ambao ulikuwa umechelewa umeingia baada ya mnada ule wa mwisho, na walichelewa kuchukua kwa sababu kama mnafahamu Wahindi wengi ikifika mwezi wa 12 wanaenda likizo, na wanunuzi wakubwa huku kwa mwaka huu walikuwa Wahindi. Mwezi wa 12 wanaenda likizo. Kwa hiyo wanunuzi wengi walikuwa wameenda likizo. Kwa baada ya kurudi likizo pia kukawa na changamoto, lakini tunashukuru sisi kama Runali, bei ambazo tumeziuza kwa korosho hizi za mwisho ni zile bei ambazo zilikuwa za kwenye mnada ule wa mwisho, mnada wa 9. Tulifanya jumla ya minada 9, na bei ambazo tumeziuza kwa hizi korosho za mwisho ni zile ambazo zilikuwa za mnada wa 9. Na kulikuwa na changamoto kidogo kama ambavyo mliona kwenye vyombo vya habari, kuna tani 51 zilikuwa bado zimebaki na zilikuwa zimechelewa kuuzwa kutokana na kwamba tukutaka kushusha, tukutaka bei ishuke pale kwenye ile ya mnada ule wa mwisho. Kwa hiyo tukauza kwa bei ile ile ya mnada wa mwisho, na mpaka kufikia sasa hivi wakulima wameshapatiwa fedha zao. Tulikuwa tumebakiwa kidogo pia na korosho za upande wa Liwale, lakini na zenyewe tunashukuru wanunuzi wameshakuja wameshazichukua, na hizi korosho zilizokuwa zimebaki zilikuwa ni za daraja la pili kwa upande wa Liwale, na zenyewe zimeshachukuliwa. Zilichelewa kidogo kutokana na kwamba kama ambavyo mnafahamu kijiografia Liwale kidogo usafiri unasumbua. Kwa hiyo wanunuzi wengi walikuwa wanapata changamoto ya magari, na mpaka sasa hivi kuna korosho bado zinapata shida kwenye kusafiri kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo pia niwaombe wakulima tunapoenda kwenye maandalizi haya ya msimu mpya wa kilimo wajitahidi sana kuandaa mashamba kwa wakati, kama unaona mvua ni nyingi. Kwa hiyo na pia tunategemea uzalishaji kwa mwaka huu utaongezeka kupita hapa ambapo tulipozalisha mwaka huu. Ni watoe wasiwasi waandishi wa habari, ukilinganisha, nimesema rejea kwenye makusanyo. Makusanyo tuna kilo milioni 53 tulizozalisha, na hizi korosho ni kilo 51,000. Kwa hiyo ukiangalia sio changamoto kubwa kama ambavyo wanaisema, na kwetu sisi sio changamoto, ni kwamba tu wanunuzi walikuwa hawajafika bei. Tunajua tuko mwishoni, kwa hiyo bei walizokuwa wanakuja nazo ni zilikuwa chini ya ile ambayo tulikubaliana kwenye mnada. Kwa hiyo mpaka baadaye tuvuta ni kuvute, wameridhia kuchukua hizi kilo 51,000 ambazo zilikuwa zimebaki, na hazikubaki hizo tu, zilikuwa zimebaki na nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunauza kidogo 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 kidogo, ndio zikawa zimebaki hizi na zenyewe tumeshamaliza.